Watu wengi hatumshukuru Mungu, na watu wengi hatuna shukrani, na wanaume wengi wameacha kuwapenda wake zao kwa sababu hawawashukuru, na wanawake wameacha kuwanunulia waume zao zawadi kwa sababu hawawashukuru. Kwa ninapofundisha somo la kumshukuru Mungu, ninajaribu kukuonyesha nguvu ya kusema asante, kwa sababu ndani ya kushukuru kuna kuinuliwa na kubarikiwa na kupata nguvu mpya. Kwa watu wengi wanapoteza zawadi nyingi kwa sababu ile ndogo hawakusema asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata ungepewa pipi, usiangalie udogo wa zawadi, angalia moyo wa kuwaza nimnunulie zawadi. Nenda pamoja. Haiwezi kuja gari kabla ya pipi. Anza kuliangalia wazo, usiangalie aina ya zawadi. Litazame kwamba huyu mtu ameniwazia mpaka amenipa nini? Zawadi. Kwa watu wengi wamekosa kupewa zawadi kile inapoitwa leo, kwa sababu pindi walipopewa zawadi waliitazama, mbona hii mbaya? Mbona hii iko hivi? Angeninunulia kitu fulani, subiri kitakuja. Anza kushukuru hiki kidogo. Asiye mwaminifu katika dogo hawezi kuwa mwaminifu katika kubwa. Haleluya, watu wa Mungu. Na natamani tuanze na Biblia, kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ile sura ya 28 mstari wa 16 mpaka 22.
Maneno ya Mungu yanasema, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina lake pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Amen.
Yakobo alipomkimbia kaka yake akafika mahali fulani paitwa Luzu. Akalala pale mahali Yakobo ile siku, na Biblia inasema akakutana na malaika wakipanda na kufanya nini? Na kushuka. Kwa wasomaji wa Biblia, Mungu akamwambia Yakobo, nitakupa nchi hii niliyomwahidi baba yako Abrahamu. Biblia inasema baada ya Mungu kusema na Yakobo, Yakobo alipoamka asubuhi akasema, bila shaka mahali hapa ni nyumba ya nani? Ya Mungu. Yakobo akafanya agano na Mungu kwenye lile eneo. Lakini kuna mambo machache kwenye ule mstari wa 20 Yakobo anasema ukinilinda, yani kama Mungu ukinilinda salama. Jambo la kwanza hilo. Ule mstari wa 20 anamweleza Mungu kwamba Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu ukiwa pamoja nami ukanilinda katika njia iendeayo, kuna koma, na kunipa chakula nile, kuna koma, na nguo nivae, kuna koma na nukta, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana utakuwa Mungu wangu. Wakati huu anasema Mungu hakuwa Mungu wake, alikuwa ni Mungu wa Ibrahim. Tunaenda pamoja. Sasa Yakobo anasema hapo utakuwa ni nani? Ni Mungu wangu. Lakini nitarudi hapa Mungu kama utanisaidia. Nitakuja nikutolee sadaka hapa. Kila utakacho nibariki sehemu ya ngapi? Ya kumi. Hii sio sadaka ya fungu la 10. Hii ni sadaka ya shukrani ambayo iko kwenye sura ya kila atakachompa atagawa mafungu mangapi? 10. Fungu la 10 huweki ahadi.
fungu la kumi unatoa eneo la kumi ya ulichofanya nini? Ulichobarikiwa. Anapoweka ahadi anasema, Mungu ninakuahidi mimi ninakoenda sikujui, lakini kama ukinilinda, jambo la kwanza, kama ukinilinda, kama Mungu ukinipa chakula nikala nikashiba ninakoenda, kama Mungu ukanipa nguo nikavaa, maana aliondoka bila nini? Bila mavazi, nikarudi nyumbani salama kwa baba yangu, hakika wewe utakuwa Mungu wangu, hautakuwa tena Mungu wa Ibrahim. Anajaribu kuongea na Mungu, Mungu aelewe. Alipomaliza kwenye maongezi yake akasema, Mungu ukinisaidia hivi vyote, hakika nitarudi hapa Betheli kukutolea sadaka. Nitarudi Mungu kutoa sadaka hapa kama Mungu utanisaidia mambo haya. Nitarudi Mungu kukushukuru kama Mungu utanisaidia mambo haya. Nitarudi Mungu kusema asante kama Mungu ukinikumbuka mambo haya. Maana nimejua wewe hakika ni Mungu uliye hai. Ni Mungu niliyekutana na wewe mahali hapa. Ni Mungu wa baba yangu Ibrahimu. Nataka uwe Mungu wangu. Nikirudi, hapana, hautakuwa tena Mungu wa Ibrahimu, utakuwa ni Mungu wangu mimi. Najua inawezekana wewe unatembea na Mungu wa fulani bado hajawa Mungu wako. Lakini anamwambia Mungu nikirudi, hapana, naomba Mungu uwe Mungu wangu. Kuna kiwango cha Mungu wa fulani na kiwango cha Mungu kujifunua kama Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yakobo anaweka nadhiri ya sadaka? Kwa nini Yakobo anasema nitakuja kukushukuru? Na Mungu aliposikia, maana Yakobo akakusanya mawe akatia na mafuta, akasema hakika hautaitwa tena Ruthu, bali utaitwa nini? Betheli. Hii itaitwa ni nyumba ya Mungu aliye hai hapa. Yakobo akaondoka kwenda kwa mjomba wake Labani akiwa ameweka nadhiri ya kumshukuru nani? Tuna watu wengi wasioona sababu ya kumwambia Mungu asante. Si kama mnanielewa. Tuna watu wengi wanaomtumikia Mungu na hajawahi mwambia Mungu, Mungu ninakushukuru. Tuna watu wengi wa Kristo wanaokuja kanisani hawaoni sababu ya kumwambia asante. Lakini mpendwa hajajitakia chochote. Yeye akienda salama kwenye biashara yake, akarudi nyumbani salama, anasema Mungu nitarudi kufanya nini? Kukushukuru. Anasema Mungu ukinipa mavazi nikavaa, nitarudi kukushukuru. Mungu ukinipa chakula nikala na kushiba, nitarudi kufanya nini? Kukushukuru. Ni wangapi hapa ambao hawajashiba? Na kama unashiba, mara ngapi umekuja kumwambia Mungu asante kwa sababu nimekula na kushiba? Maana Biblia inasema nawe utakula na kushiba, utamshukuru nani? Inawezekana watu hawajui kama kuna hilo andiko. Biblia inasema nawe utakapokula ukashiba, kwenye Torati 8 ule mstari wa 10. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 10. Hebu nisome, nilitaka nisome, hebu some.
Maneno ya Mungu yanasema, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa uzuri wa nchi aliyokupa. Amen.
Kwa hiyo Yakobo anajua, na ndio maana anasema nikila nikashiba, nikivaa mavazi vizuri, nikaenda nikarudi salama, Mungu nitarudi hapa. Nitarudi hapa. Tutaona Yakobo alivyokuwa amerudi. Mungu nitarudi. Alikaa muda gani kurudi? Nisikilize mtu wa Mungu, Mungu huwa anasubiri shukrani kwenye madhabahu yake. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Na ndio maana tutaendelea kusoma namna Mungu alivyoenda kumsubiri Yakobo aje kumshukuru. Si kama mnanielewa. Kadiri unavyokuwa na moyo wa kushukuru, ndivyo unavyofungua kupendwa na yule unayemshukuru. Ndivyo nguvu za Mungu zinavyoongezeka kwa wewe unayemshukuru. Ni kwa sababu hujui kushukuru, kwa hiyo ni lazima uweze kwenda mahali popote, kwa sababu hauna nini? Shukrani. Kwenye ile Mwanzo 31:38, Mungu anamtokea Yakobo tena baada ya miaka mingapi? 20. Mungu hajasahau. Wewe unaweza kusahau. Mungu anamkumbusha Yakobo, urudi Betheli ulikoweka agano la kunishukuru. Uende, muda wa kunishukuru umefanya nini? Umefika.
Nenda Betheli ulipofanya agano ukanishukuru. Kwa nini Mungu anapenda kushukuriwa? Watu hawaelewi. Hata mke akipika chakula ukimwambia asante mama umepika chakula, anafurahi zaidi. Hakuna mtu asiyependwa kushukuriwa hapa. Kama wewe unapenda kushukuriwa, Mungu ni zaidi. Kila mmoja anatamani ambie umefanya vizuri. Kila mmoja anatamani ashukuriwe kwa kile alichofanya. Baba anatamani ashukuriwe na mke wake, na mama anatamani ashukuriwe na baba. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Mungu ni zaidi. Haleluya watu wa Mungu. Ni mangapi Mungu amefanya kwako na hujarudi kusema asante? Ni mambo mangapi umepita, mengine umetoa na nadhiri kabisa kwamba Bwana nikivuka nitakushukuru, mpaka leo hujamshukuru Mungu. Alafu kesho natamani uombe lingine. Wewe ni mtu usiokuwa na akili. Hauwezi kuomba na ukapewa. Watu wengi tumejaa maombi ila hatuna shukrani. Tuna kanisa la watu wanaojua kuomba na watu wasiojua kufanya nini? Shukuru. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu kinachowezekana. Leo umeomba nimekupa, hakuna asante. Kesho nakuja, mtumishi, naomba unisaidie Bwana. Nitakapokupa hivi unapokea tu unaweka mfukoni, hakuna asante. Wewe unajisikiaje? Wewe unajisikiaje? Lazima ujisikie vibaya. Lazima mtu wa Mungu ujue kushukuru. Hata ukiamka ujue kumwambia Mungu asante. Uwe na sadaka kumwambia hata sasa Bwana Mungu umefanya. Umenunua baskeli, mwambie Mungu asante. Maana kuna watu hata baskeli hawana. Umeamka unatembea kwa miguu, mwambie Mungu asante. Kuna watu hata miguu hawana. Umekula, mwambie Mungu asante. Kuna watu wamezunguka toka asubuhi mpaka jioni wamekosa chakula. Jifunze kumwambia Mungu asante. Jifunze kumshukuru Mungu. Una watoto, nenda kwa Mungu mwambie asante. Kuna watu wanatafuta watoto na hawajapata. Nenda pamoja watu wa Mungu. Jifunze kumwambia Mungu asante. Mungu anamwambia rudi Betheli ukanishukuru. Kama hakuna sababu, Mungu angemwambia muda wa kurudi nyumbani umefika, rudi nyumbani. Kwa nini amkwambie Betheli tulikofanya agano? Anadai sadaka. Hivi Mungu ni muhitaji? Mungu anataka uhusiano wako na yeye. Sadaka unapoenda kumwambia asante, unaongeza kiwango cha uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango cha wewe na Mungu kinafanya nini? Kinaongezeka. Ndio maana alitoka kwenye kuwa Mungu wa Abrahamu na kuitwa Mungu wa Yakobo, baada ya kurudi kumshukuru Mungu kwa sadaka. Manake kabla hapo hakuwa Mungu wa Yakobo, hata yeye anasema Mungu wa baba yangu Ibrahimu. Na Mungu mwenyewe amejitambulisha, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, mahali hapa nitakupa wewe. Yakobo anasema Mungu nikirudi uwe Mungu wangu mimi. Kwenye kumshukuru Mungu kuna kukua kiroho na kuongezeka, kuna kufanikiwa zaidi ya vile ulivyofanikiwa. Jifunze kumshukuru Mungu hata kama unavyo vichache, hivyo hivyo vichache nenda navyo kwa Mungu ukamshukuru. Yeyote asiyemshukuru Mungu hamfahamu Mungu anayemwabudu. Kwa sababu kuja kanisani haimaanishi unamjua Mungu. Unaweza ukaja kanisani kwa sababu umezaliwa ni Mluteri kama mimi. Natamani ujue kwamba napaswa kwenda kumshukuru Mungu. Uwe na hamu ya kumshukuru Mungu. Na Mungu ana hamu ya kukutana na wewe kwenye madhabahu pindi unapoenda kufanya nini? Kumshukuru. Nimesema Mungu sio mhitaji, anatafuta uhusiano. Umeelewa? Mwanzo 35 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Maneno ya Mungu yanasema, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao akampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Basi Yakobo akafika Luzu ulio katika nchi ya Kanaani, ndiyo Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El-Betheli, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Amen.
Yakobo ametoka kwa mjomba wake Labani, yuko njiani anakutana na Mungu na anabarikiwa. Yuko njiani anarudi kwenda wapi? Betheli. Tunaenda pamoja. Alipofika mahali fulani akaweka kituo, Mungu akamwambia hapana, bado hujafika Betheli. Panda nenda Betheli kule tulikofanya nini? Tulikoweka agano mimi na wewe. Biblia inasema Yakobo akawaambia watu walionao, ondoeni miungu. Biblia inasema wale watu wakaondoa miungu yote wakampa Yakobo. Yakobo akaifukia kwenye ule mti. Akiwa anapandisha, hofu ikawaangukia wenyeji. Hofu ikatanda juu ya watu. Kwa nini hofu ilitisha? Uwepo wa Mungu ulikuwa na Yakobo anavyoenda kutoa sadaka. Tunaenda pamoja. Kwa nini mwanzoni hawakupata hofu? Alipoondoa miungu kwenye kanisa lake kama hili. Ondoa miungu mpendwa, unapoenda kumshukuru Mungu ili Mungu akuonekanie. Walipoondoa miungu anapanda kwenda Betheli. Biblia inasema hofu ikawaangukia wenyeji. Yakobo anaenda Luzu kumwambia Mungu asante. Na Mungu amemkumbusha, panda uje unishukuru. Njoo uje utoe sadaka hapa. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Yakobo alipotoka kwa mjomba wake Labani, tangu hapo Mungu alijifunua njiani, ndo alikutana pia na malaika na Mungu anajitambulisha na Yakobo anamng'ang'ania, ndipo anabadilishia na jina. Hakubadilishiwa akiwa kule, akiwa anarudi. Nisikilize, kuna wakati unavyoenda kutoa sadaka njiani, baraka zako unaanza kukutana nazo. Mungu anatazama moyo. Ukiwa umebeba sadaka ya shukrani, umetoka nyumbani nenda kwa Mungu, Mungu anaanza kusema nawe akiwa ametazama nini? Huwa inaniuma sana ninapoona Mkristo ana hela alafu anatafuta iliyo ndogo ndio amtolee nani? Yaani ukichomoa mfukoni unaitafuta iliyo ndogo. Mimi nilimwambia Mungu, naomba iliyo kubwa nitakuwa nakutolea wewe kati ya zile zilizomo mfukoni mwangu. Nilishafanya agano hilo na Mungu. Sijui wewe. Si kama nielewa. Yaani usichukue iliyo ndogo kwa sababu utaishiwa. Hakuna aliyewahi mtolea Mungu akaishiwa. Hakuna aliyeenda mbele za Mungu akatoa sadaka filisika. Nafikiri atakuwa ni Mungu mwingine, sio Mungu aliye hai. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Yakobo aliomba kuvaa na kitu kingine, lakini Mungu alimpa zaidi ya alichoomba, kwa sababu Mungu alijua nitakuja kushukuriwa. Alijua na mimi nina hisa kwenye hicho atakachopata. Mungu hashughuliki na kitu ambacho hana hisa nacho. Hana kazi ya kushughulika na uchumi ambao hana hisa. Hafanya kazi ya kubariki duka lisilomuhusu. Mungu sio wa namna hiyo, tunamlaumu Mungu bure. Utajilaumu biashara yeni. Mungu hafanyi kazi sio kwa yake. Mungu analinda mali zake. Halindi kwa sababu ni Mluteri, analinda kwa sababu wewe ni mtoto wake na unajua yeye ni sehemu ya mali zako. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningekuwa nafundisha somo la sadaka kwa ujumla, namna ya kufanikiwa kimungu, ningekwambia kwa nini uko hapo. Sio kama mnanielewa. Kwa nini umekwama hapo? Kwa nini leo ukifanikiwa inaonekana Freemason? Kwa hiyo Mungu ni maskini kuliko tu shetani. Haya ni mawazo ya watu wasiokuwa na Mungu. Hiki ni kiwango kidogo cha kumwamini Mungu aliye hai. Mungu ni zaidi ya miungu yote. Na ndio maana Labani alikuwa na miungu, aliferi. Alitegemea Mungu wa Yakobo kufanikiwa Labani. Tunaenda pamoja. Mungu wetu ana uwezo kuliko hiyo, maana Labani alikuwa nayo. Nasema maandiko. Raheli akabeba miungu ya baba yake. Kwa nini simfanikishe Labani? Uwepo wa Mungu ndio unaweza kutufanikisha kuliko miungu. Lakini watu wameamini miungu kuliko Mungu.
Nenda mbele za Mungu kamwambia asante. Kadiri unavyomshukuru Mungu ndivyo Mungu anavyoona haja ya kukubariki wewe. Anajua nina hisa kwenye biashara. Nikitaka kujenga kanisa nitapata fedha hapa. Nikitaka kufanya hiki nitaweka. Mungu anatafuta mahali pa kuwekeza. Anatafuta watu wa kuwekeza fedha. Unanisikia vizuri? Hawaoni. Kama alivyosema, nalitafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka, sikuona mtu. Kadhalika Mungu anatafuta mahali pa kuwekeza watu uchumi, hawaoni. Kila anayeangalia haamini kama Mungu anaweza kumbariki. Hii ni shida kubwa sana na ugonjwa mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Jifunze kumwambia Mungu asante. Yakobo aliomba mavazi akapewa utajiri wa kutisha. Yakobo hakurithi mali za babu yake. Yakobo ni mmoja watu ambao hakurithi. Wewe umesoma kwamba Yakobo alienda karithi ng'ombe za Ibrahim. Tafuta baraka kwa Mungu, sitafute urithi kwa wazazi wako. Mtagombana bure, Mungu yupo wa kukubariki. Kama baba yako alibariki, kwa nini wewe usibarikiwe? Mimi niligoma kurithi mali za baba yangu. Niliwaambia mimi sitaki wasije akasema nilifanikiwa kwa ajili ya urithi. Nataka ijulikane nilifanikiwa kwa ajili ya Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kumwambia Mungu asante. Hata Yesu alipokuwa duniani alikuwa anamwambia Mungu asante. Alikuwa anamshukuru Mungu, sijui kama unaelewa. Alipofika kwenye kaburi la Lazaro, unajua alisemeje? Mungu ninakushukuru kwa sababu unajua unanisikia. Sasa utasema ni maneno yangu. Yohana 11:41.
Maneno ya Mungu yanasema, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lazaro hajatoka kaburini, hajapokea chochote, sema Baba ninakushukuru kwa sababu nafanya nini? Najua Baba unanisikia siku zote, na leo naomba ufanye nini? Nisikie. Ukiendelea huko mbele. Anamwambia Mungu asante. Lakini kuna watu ambao hatuna shukrani ya kumwambia Mungu asante. Si kama mmenielewa. Hatuna sababu ya kumwambia Mungu asante. Lakini yeye anamwambia Mungu ninakushukuru. Najua Baba unanisikia na leo utanisikia, ili hawa waamini wewe ndio uliyenituma. Kabla hajamuita Lazaro anaanza kumshukuru Baba. Jifunze kumshukuru Mungu. Jifunze kuwa na kitu cha kumwambia Mungu asante. Nisikilize, kumtolea Mungu sio kodi. Kumtolea Mungu ni moyo uliofunguliwa. Chochote, hata kama una 200, Mungu hawezi kukupa 500 wakati kwenye 200 wewe sio mwaminifu. Mwambie Mungu katika hii 200 asante. Mwambie Mungu katika hii 100 asante. Mwambie Mungu katika hii 20 asante. Kama wewe umeshindwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya 100, akupe milioni 10 za kufanyia nini? Za kufanyia nini? Hata kidogo mwambie Mungu asante, mtu wa Mungu. Si kama nielewa. Ningekupa ushuhuda kidogo nilikotoka na namna Mungu alivyoanza kunifundisha. Mimi ambaye nilikuwa naishia 99,000. Na naifahamu 99,000. Mimi nilikuwa sifikishi mtaji laki. Yaani kabla sijaokoka nilikuwa sifiki wapi? Laki. Nilipookoka Mungu akaanza kunifundisha namna ya kufanikiwa kimungu. Inakufundisha iliyo kweli. Maombi yana kazi yake, sadaka ina kazi yake. Maombi yana mahali pake na sadaka ina mahali pake. Hata gari matairi yana kazi yake na injini ina kazi yake. Haiwezi kuwa gari kwa sababu ina injini. Itakuwa gari pia kwa sababu pia ina matairi. Maana injini peke yake haiwezi kutembea. Maombi utapiga sana, lakini bila sadaka utakwama, hauwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kumshukuru Mungu. Jifunze kumwambia Mungu asante. Mwambie Mungu asante hata kama hali yako ni mbaya, maana Mungu ataenda kukuinua. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Hata kama mazingira yamegoma, hali yako imegoma, leo ninakushuhudia kwa neno la Bwana. Mwambie Mungu, nimekuja kukushukuru kwa sababu najua utanibariki. Ninajua utaniponya. Ninajua utaniinua. Nimekuja kwenye madhabahu yako nikushukuru. Sikiliza, Mungu huwa anakuwepo kwenye madhabahu kupokea sadaka.
Usilete sadaka kanisani kana kwamba mchungaji ndiye anayepokea sadaka na ukachukulia. Ndio maana ujinga wa Wakristo wengi hawatoi sadaka kuteketeza, wanafuatilia inakoenda. Hiyo sio sadaka. Sadaka ukitoa ione kama umetoa umeteketeza. Amekula, ametupa, ametupa chooni, haikuhusu. Itamuhusu yeye aliyetumia na ana gharama zake. Wewe kazi yako ni kutoa kwa uaminifu. Kazi yake mchungaji ni kutumia na yeye kwa maelekezo yaliyopewa. Akila yeye amepewa kula sikuani. Si kama mnanielewa. Sasa ukisema nakula, kwa hiyo unataka ale nani? Wewe unasoma Biblia gani? Nataka kujifunze kumtolea Mungu. Kama mataifa wanaenda kushukuru kwenye miungu yao, wanabeba mzaliwa wa kwanza, wanamuua kabisa mtoto. Wewe unashindwa sadaka ambayo sio mtu. Alafu nataka kushindana nao kwenye ulimwengu wa uchumi. Hivi inawezekana? Toa sadaka ambayo itaishawishi damu ya Yesu jikae kwenye malango, ili kila watakaposhindana washindane na Mungu aliye hai. Kwa nini? Mungu atasimama kama mmiliki wa zile mali. Kwenye somo la uchumi wanamwambia hakuna mtu anayemiliki hela. Hela zote hazimilikiwi na watu, watu ni wasimamizi. Kama msimamizi lazima uwe mwaminifu kwenye kusimamia. Unanielewa? Hakuna tajiri duniani, wote ni maskini. Wote ni wasimamizi wa rasilimali, aidha Mungu au miungu. Ndio maana kifilisika wanasema amekosea nini? Niishie huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mwenye mali, wote ni wasimamizi. Mimi ni msimamizi wa mali za Mungu. Ukipewa dawa na mganga, wewe ni msimamizi wa mali za nani? Za shetani. Wewe huna hela, wala sije mtu akakutisha akasema na hela. Wote sisi ni wasimamizi. Na ndio maana ukifa unaziacha, napewa mwingine kusimamia. Na ndio maana huwa zina tabia ya kuhama. Ukikosa usimamizi mzuri zinahama, zinaenda kwa mwingine kusimamiwa. Hakuna aliyepewa hela zake, hayuko. Wote ni wasimamizi. Unaposimamia za Mungu, kumbuka kumwambia aliyekupa asante. Kumbuka kurudi kumwambia na kushukuru. Kwa afya, kwa chakula, mwambie nini? Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu kuna mahali alipowaponya watu wale 10, akasema, je, wale kenda hawakuponywa? Mbona amerudi huyu tena Msamaria? Wako wapi wale wengine walioponywa? Si kama nielewa. Kama kushukuru hakuna jambo lolote, kwa nini aulize wako wapi wale wengine? Waliponywa 10 mmoja tena Msamaria. Jifunze kurudi kwa Mungu, kumshukuru Mungu, watu wa Mungu. Tunaenda pamoja. Na ndio maana Yakobo anavyoenda kumshukuru, nikasema uwepo wa Mungu ukafanya nini? Ukaenda naye. Nguvu za Mungu zikaenda pamoja naye. Uwezo wa Mungu ukaenda pamoja naye. Ulinzi wa Mungu ukaenda pamoja. Jifunze kushukuru, Mungu atembee pamoja na wewe. Jifunze kumwambia Mungu asante ili Mungu atembee pamoja nawe kwenye kila eneo. Umeshindwa kusema asante, upendo, kiwango cha kukupenda Mungu na wewe kumpenda Mungu kinapungua. Huna shukrani. Unanielewa mtu wa Mungu? Mwambie Mungu na kushukuru. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya uzima. Asante maana ningekufa hapa. Jifunze kumwambia Mungu asante kuanzia siku ya leo. Haijalishi mambo na hali gani, beba ulicho nacho, mwambie Mungu asante. Anza na Mungu kuliko kuanza na wewe. Mungu anatamani watu kuwatukuza, ila anashindwa kwa sababu hawana shukrani, kwa sababu hawawezi kumshukuru. Naomba tusimame nikamshukuru Mungu. Tangu ulipozaliwa wengi wamekufa. Wengi wamepoteza maisha yao. Walipita kwenye jaribu kama la kwako, lakini walikufa. Walipita kwenye changamoto kama ya kwako, lakini walipotea, wewe bado upo. Hata mimi niliosoma nao, wengine wamepotea, wengine hawamjui Mungu. Hata kumjua Mungu napaswa kumwambia asante. Uwe na tabia ya kushukuru, mtu wa Mungu. Mungu anadai shukurani, anamwambia Yakobo, rudi ukanishukuru. Kuna mahali Yakobo tulikubaliana utarudi kunishukuru. Yakobo, mbona umechelewa hujaja kunishukuru? Jifunze kumwambia Mungu asante. Mpendwa, umekwama kwa sababu hauna shukurani. Mungu ameshindwa kukutumia kwa viwango kwa sababu hauna shukurani. Umeishia hapo kwa uchumi kwa sababu hauna shukurani. Hatungepewa vingi bado hauna shukurani. Hatukiwa na vichache bado hauna shukurani. Ayubu akasema, Bwana, Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na lihimidiwe.
Katika hayo Ayubu hakumkosa Mungu. Yuko kwenye mabaya na aelewa atatoboa lini. Anasema Mungu ninakushukuru. Tupate na mema tu, tusipate na mabaya. Anasema Mungu ninakushukuru. Anatokea mwingine anasema ng'ombe wamechukuliwa na Waseba. Mara moto wa Mungu ulishuka, yeye anasema Mungu nasema ni asante. Oh, jifunze kumwambia Mungu asante. Hata kama wote wamekukataa, mwambie Mungu asante. Hata kama wote wamesema ufai, mwambie Mungu ninakushukuru. Shetani alitarajia Ayubu angemkufuru Mungu katika yale, lakini Ayubu hata katika yale mabaya analitukuza jina la Bwana. Na ndio maana Mungu akaja kumkumbuka Ayubu. Ushindi uko kwenye kumwambia Mungu asante unapopita kwenye mabaya. Uko kumwambia Mungu nakushukuru unapopita kwenye changamoto. Usiache kumshukuru Mungu, mtu wa Mungu. Funika macho niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya neema yako. Na mimi inawezekana kuna mahali sijamaliza uliyotaka niseme au nimekosea, bado na mimi nahitaji rehema zako. Wote tunapaswa kukushukuru Mungu aliye hai. Mimi napaswa kuendelea kujifunza kukushukuru, na kanisa inapaswa kuendelea kujifunza kukushukuru. Hakuna aliyejua akamaliza. Bado tunaendelea kujifunza mbele zako Bwana. Hatukupaswa kuwepo hapa. Inawezekana uliposema rudi Betheli, hatukurudi tukakushukuru, na ndio maana bado tumekwama, na ndio maana bado tuko kwa Labani, na ndio maana bado hatujafikia kiwango nataka. Bwana Yesu, naomba uturehemu. Bwana Yesu, naomba utuhurumie. Bwana Yesu, naomba utusamehe. Usiangalie udhaifu wetu, kumbuka rehema zako, kumbuka huruma zako, kama ulivyosema katika Habakuki, katika ghadhabu kumbuka rehema Bwana. Tupe roho ya kufufuka tena, tuone iko sababu ya kukushukuru Mungu. Maana umesema mtakapokula na kushiba nanyi mtamshukuru Mungu ali hai. Mungu, ninakusihi katika damu ya Yesu, sema na kila aliyekuwepo mahali hapa, sema na baba, sema na mama, kila mmoja aone sababu ya kusema asante, aone sababu ya kurudisha utukufu kwako, aone sababu ya uhai wake kuwepo, aone sababu kwamba Mungu umenipa na mume huyu. Wengi wamejaa lawama, lakini Mungu tupe moyo wa kusema asante.